Preform 1 tarehe bila shaka imetolewa ufafanuzi vizuri kabisa. Acha niangazie na huku upande wa pili kama kutakuwa kuna lile la tofauti kati ya haya ambayo amepata kuulizwa hapa. Wengine wakiwa wametoa tu pongezi naye. Shukrani sana Hamisa Yahya kutoka Marembwe hapo, tuko pamoja sana. Mr. Abeidi Kibaigana pia kwako nimeiona hapa. Huyu tena anasema jamani, namba si imesomwa hapa. Huyu sasa nahitaji namba yako mwenyewe binafsi. Namba ambayo natakiwa kuwasiliana nayo ni hii ya 0784294544, lakini nitakuja kumuuliza hapa mkuu kama yeye mwenyewe pia anatoa na namba yake, atakuja kutufahamisha hapa. Nuru FM, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Njema sana kwa faida ya msikilizaji, sauti ya nani?
Naitwa Rejea Moja Mjerumani.
Naam, karibu sana.
Nilikuwa nauliza kwamba shuleni kwao juu ya wanafunzi ambao wako bodi, inakuwaje kuhusu mazingira yao, kwa sababu kuna watoto wengine wakiingia boarding wakitoka hawajui kitu kuhusu majumbani mwao, kuosha vyombo vipi au baadhi ya kazi za nyumbani inakuwa ni vipi tena kuzifanya. Je, inakuwaje katika mazingira yako shuleni kwao, wamewaandaa vipi? Yani kwamba wanapotoka kufika majumbani kwao inakuwaje katika harakati za maisha kama hizo?
Shukrani sana. Haya, Ukti Amina huyo yeye anataka kufahamu juu ya mazingira ya kuandaa hawa kuhusu majumbani, masala ya kupika. Wengine wanajua kuchemsha chai tu.
Sawa, shukrani sana mzazi. Na changamoto kubwa unajua kwenye elimu hii. Nakumbuka siku moja nimemsikiliza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko
Ndio.
anasema shule zetu sasa zimekuwa zikitengeneza watu fulani kama broilers hivi. Sasa sisi Allkheri mama yetu na wasikilizaji kwa ujumla tuko tofauti. Sisi Allkheri tunajitahidi kwa kiasi chetu na kwa mazingira tulionayo watoto wale kuweza kuwashughulisha kwa vitu vidogo vidogo ambavyo viko kwenye uwezo wao. Kwa mfano, usafi wake mwenyewe ni jukumu lake.
Ndio.
Usafi wake yeye na kusafisha nguo zake, kufua namaanisha. Lakini usafi wa shule ukiachia ule wa ofisi ambao kuna mhudumu wa ofisi, lakini wa shule kiujumla wanahusika pia kwenye kufanya usafi. Kwa maana mwanafunzi anafagia, mwanafunzi anaondoa tandabui shule, mwanafunzi anapiga deki.
Ndio. Ndio.
Inategemea na nafasi ambayo kapewa na kazi ambayo